Paulina ya Joseph akiwa anapatikana maeneo ya Itigi anasema kwamba ni kweli kanisa Katoliki mara nyingi ukiona mpadre kaenda kuzika ujue huyo mtu ni maarufu, lakini akifa mwenzangu na mimi anasukumiwa katekista. Mimi nadhani japo Baba Donatus Chilongani atakuja kuliweka wazi, kuliweka vizuri hili, lakini tunachokizungumzia hapa hatuzungumzii padre, yani hali zetu za kimaisha kwamba maskini au tajiri.
Mhm.
Tunazungumzia hali za kiroho zaidi ndizo ambazo tunazizungumzia hapa, na wala si hali za kimaisha kwamba akifa mtu ambaye pengine kiuchumi hayuko vizuri, basi padre anaona uvivu kwenda, sija anamsukumia katekista.
Za kiroho. Mhm.
Hapana, tuzungumzie hicho, na Baba Donatus Chilongani yuko tayari kuliweka hili wazi, pengine kwa kulijibia tu hili kwa dakika kama moja hivi au sekunde 30 ili pia likae sawa.
Ama nilikuwa nafikiria mimi tungeliweka hivi.
Mm. Mm.
Katika ibada hiyo ya maziko ya yeyote yule ambaye amefariki, ni ipi ambayo anapaswa kwenda katekista, ni ipi anapaswa kwenda padre, ama tuiwekaje hapo baba?
Mm.
Karibu.
Asante. Kiuhalisia, ibada ya mazishi, tunapoongelea neno ibada, sio lazima padri aongoze.
Mhm.
Ibada anaweza kuongoza hata kiongozi wa jumuiya ndogo ndogo, tunapoita neno ibada, hasa ibada ya mazishi. Kwa hiyo wakati mwingine waamini huwa tunatafsiri mambo tofauti na vile uhalisia ulivyo. Kwa mtindo upi? Nikiri wazi kwamba ni kweli katika udhaifu wetu wa kibinadamu kama viongozi wa kanisa, tupo ambao tunaanguka katika udhaifu huo, kwamba amekuja fulani, amefariki waziri, anakuja kuzikwa parokiani kwangu, lazima niende
Mm. Mm.
Lazima niwepo mwenyewe.
mimi. Unaona?
Mhm.
Na vitu vingine unajua ni vipo katika jamii. Hivi tuchukulie tu, tuvute picha, Rais Magufuli amefariki, sio?
Mm. Mm.
Ndio.
Alipofariki kule, hebu tusemeni tu wazi, hivi tungepokeaje sisi kama wananchi wa Tanzania angeenda kuzika katekista?
Mm.
Mm.
Kwamba kwenye msiba wa rais
Hivi kweli
Mm.
ameenda kuzika katekista.
Katekista ndio.
Unajua kuna heshima fulani, kwa sababu kiliturujia rais akiwepo kwenye adhimisho la misa takatifu anafukuziwa ubani.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi hatufahamu hili.
inapaswa.
Anapaswa kufukuziwa ubani kwa sababu ni kiongozi wa jamii ya watu wa Mungu,
Mm.
Mm.
kwa sababu Mungu sio kwa ajili ya Wakatoliki peke yake, Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
Mm.
Na rais sio rais wa Wakatoliki au Waislamu au Waanglikana au Waluteri peke yao, ni rais wa watu wote.
Mm.
Kwa hiyo kwa wadhifa wake, awe mbaya kiasi gani, awe mzuri kiasi gani, akiwa katika adhimisho la misa takatifu, hata kama sio Mkatoliki, anafukuziwa ubani. Tunachofukuzia ubani sio rais mwenyewe as a person, tunafukuzia wadhifa wake,
Mm. Wake.
Wake.
kwamba tunaheshimu huu wadhifa na kuombea sala zetu za kumuombea zipae kama vile moshi wa ubani unavyopaa.
Mm.
Mm.
Mamlaka alionayo.
Sasa kwa mamlaka aliyonayo.
Mm.
Sasa ndio hii nimetolea mfano huyo mtu ambaye anapata hadi hadhi ya kufukuziwa ubani anaenda kuzikwa na katekista. Kwanza hata sisi wenyewe Wakatoliki tutashangaa
Mm.
Yaani kwanza maneno kwa mfano tuseme sasa ingekuwa hivyo, watu wangesema hivi maaskofu wote
Mm. Mm.
wameenda wapi?
kweli Tanzania nzima wasimzike akazike katekista?
Umeona, anaenda kuzika katekista
Lazima na sisi Wakatoliki tungekuwa sehemu ya kuwalaumu.
kabisa
Licha ya hivyo, kama vile ambavyo ulisema kwamba Watanzania wanatupa kichwa cha habari, habari nzima tunaiandika wenyewe, bado
kabisa.
Ehe,
pia tungesema tena.
Tungesema tu
ni kweli.
Mm.
kwamba huyu bwana alikuwa hapendani na kanisa, amelidhulumu sana, amelifanyia hivi na hivi,
Mm.
Mm.
yangeongelewa mengi.
Ndio.
Lakini kiuhalisia hiyo ni mambo ya kijamii. Kwa hiyo wakati fulani kanisa linafanya kazi ndani ya jamii, na vivyo hivyo linaongozwa wakati mwingine na jamii, mitazamo ya kijamii. Kwa hiyo pale paroko anapokuwa ametingwa, ana uwezo wa kumchagua yeyote kwenda kuongoza na kuendesha ile ibada ya mazishi. Sio swala la nani ana nini ana nini. Sawa, udhaifu huo upo, nimekiri kwamba tupo viongozi mapadri ambao tunaweza tukajikuta tunaangukia katika udhaifu huo, lakini sio utaratibu.
Mm.
Ila utaratibu ni kwamba kama ni ibada ya mazishi, katekista, mwenyekiti wa jumuiya, si katibu, paroko, padri mwenyewe au nani, sister, brother, ana uwezo wa kwenda kuzika kimamlaka. Hiyo.
Na kuna